Wakazi wa kijiji cha Njaramatata, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, wameaswa kuwahimiza watoto kuhudhuria shuleni. Akizungumza katika mahafali ya darasa la saba shule ya msingi Njaramatata, mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi ya 94 Amir Abbas amesema kila mzazi ana wajibu wa kuhakikisha watoto wanahudhuria shuleni.
Kwa hiyo wazazi, kwa heshima kubwa kabisa, tujitahidi sana kuwahimiza watoto kwenda shule. Sidhani kama sasa hivi kuna maana, sisi wakati tunasoma hapa, kama ukwenda shule, mama au baba alikuwa anashika bakora mpaka anatuleta hapa. Kwa hiyo hata wazazi sasa hivi tuendelee kuwahimiza watoto ili iwasaidie kwa baadaye. Watoto wakipata, na mtoto sio lazima akisoma apate kazi, hapana. Mtoto anaweza kasoma lakini akawa na mwanga akajiajiri, kuelewa, kupata uelewa inatosha kabisa. Lakini tunachotaka uelewa huu mpaka ufike chuo kikuu. Tusiache watoto wakaendelea kuolewa ovyo ovyo badala ya kwenda shule. Tusiache watoto yaani mtoto anamaliza tu hapa, baba unamridhia kabisa, unamnunulia na bodaboda aendeshe. Sio, tusifanye hivyo, tuwape wasome. VETA ipo na mambo mengine.
Gabinus Mbele ni mwalimu kiongozi katika shule ya msingi Njaramatata, amesema hali ya kuwaandikisha watoto shuleni hairidhishi kutokana na wazazi wengi kutokuwa na mwamko wa elimu, hali kadhalika wazazi kutochangia chakula, hali inayosababisha utoro shuleni.
Changamoto ya uandikishaji bado ni kubwa, kwa maana ya kwamba bado kuna baadhi ya wazazi hawajaamka kielimu katika ishu nzima ya uandikishaji. Kijiji chetu ni kikubwa, kina vitongoji 9. Kwa idadi ya watu wanafikia 2000. Kwa hiyo kwenye uandikishaji tulikuwa tunategemea kila darasa liwe na wanafunzi wasiopungua 100. Lakini bado ni tatizo, kwa maana kwamba wanafunzi waliopo kwa saizi ni 704. Matarajio ilitakiwa wanafunzi wao 900. Nina uhakika kwa namna rate ya uzalianaji ulivyo, ilitakiwa pawe na kila darasa la wanafunzi 100. Lakini kuna upungufu hapo. Lakini pia wazazi kuna changamoto ya kuto kuchangia chakula. Hilo ni changamoto kubwa. Hicho ndo kigezo kikuu kinachoonyesha utoro unakuwa ni tatizo la kudumu ambalo halitatuliki. Lakini pangekuwepo na chakula ingesaidia kutatua changamoto ya chakula, kwa maana wanafunzi wangekuja shuleni kwa wakati. Wastani utoro ni 5% mpaka 7%.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Njaramatata, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, Innocent Horomo wa Ruvuma TV.